Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na sekretarieti yako, nimemwona Mama Rasu yuko hapa, na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa pamoja na uongozi wote wa CCM mkoa na wilaya za Dodoma, Waheshimiwa manaibu mawaziri Festo Nungage TAMISEMI, lakini Anthony Mavunde Kilimo, Mheshimiwa AG Dr. Feleshi nimekuona huko hapa, lakini na Mheshimiwa CAG Charles Kichere, wote nimeambiwa wako hapa pamoja nasi. Waheshimiwa wenyeviti wa kamati za Bunge za utawala wa serikali za mitaa pamoja na kamati ya LAC na kamati ya Public Accounts au hesabu za serikali, waheshimiwa wabunge wa mkoa huu na wabunge wengine mliopo, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, wenyeviti wa bodi za TARURA na mfuko wa barabara mliopo nasi hapa, Mhandisi Victor Seif, mtendaji mkuu mfuko wa barabara TARURA, na wenyeviti wa bodi za TARURA mlioko hapa, wakurugenzi na wakuu wa vitengo kutoka kote TARURA na mfuko wa barabara, viongozi wengine wa vyama vya siasa na viongozi wengine wa serikali, wakandarasi na washauri mlioko nasi, ndugu zetu viongozi wa dini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba sasa nishukuru kwa kualikwa kwenye shughuli hii ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa miundombinu ya barabara za vijijini na mijini zinazosimamiwa na TARURA, ambazo sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 inazitambua kama barabara za wilaya. Barabara hizi zikiimarishwa zitaendelea kuboresha maisha ya Watanzania wengi, kwani zinaunganisha maeneo ya uzalishaji, masoko na huduma mbalimbali za kijamii. Serikali inatambua umuhimu wa barabara hizi na ndiyo maana ilianzisha wakala mahsusi wa kuzishughulikia. Kabla sijaendelea, nishukuru pia wote mlioalikwa na kujitokeza leo, lakini shukuru zaidi vikundi vya burudani pamoja na balozi wa miundombinu ndugu yetu Peter Msechu kwa jumbe zenu nzuri kuhusu sekta hii ya miundombinu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, takwimu zilizosomwa na mtendaji mkuu wa TARURA zinaonyesha mtandao wa barabara hizi unaendelea kuimarika kianzia mwaka 2017 kama alivyotuonesha hadi kufikia leo. Lakini kuimarika kwa barabara hizi kumeendana sambamba na ongezeko la fedha za kugharamia ujenzi huu kama pia zilivyoelezwa na mtendaji mkuu wa TARURA lakini pia waziri. Leo tumeshuhudia uwekaji wa saini wa miradi kadhaa 960 na gharama yake ni kama bilioni 300 na mabilioni mengine juu. Hizi ni fedha nyingi sana, lakini na barabara ni nyingi sana zitakazokwenda kujengwa huko. Kwa hiyo niwapongeze sana TARURA kwa kuonesha utendaji mzuri na kwamba sasa mnakwenda kuwa na kazi nyingine kubwa ya kusimamia ujenzi wa barabara hizi. Lakini niseme katika eneo hili la rasilimali fedha, napenda niwahakikishie wakandarasi mliopo hapa nasi kwa changamoto ya fedha iliyokuwepo zamani sasa haipo tena. Wakandarasi wanaofanya kazi na TARURA wanalipwa kwa wakati.
Na kama serikali imejirekebisha kiasi hicho, tunategemea na wakandarasi nanyi mtakwenda kujirekebisha kiasi hicho. Pesa yenu ipo, tutalipa jinsi certificate zinavyoletwa na jinsi kazi inavyokamilika. Pamoja na uwepo wa fedha hizo, mwongozo wa bajeti ya mwaka 2022/23 umeelekeza halmashauri zenye mapato zaidi ya shilingi bilioni 5 zielekeze 10% ya fedha za maendeleo zitokanazo na mapato ya ndani kwenye kazi za ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya barabara. Nataka kuiagiza Ofisi ya Rais TAMISEMI. Waziri umelisema hili vizuri, lakini nataka nikuagize ukasimamie utekelezaji wa jambo hili. Kuna halmashauri zina mapato kwa mabilioni 15, 16, bilioni 10, 11, lakini wakijua kuna TARURA, naomba kae, wakijua kuna TARURA fedha zao wanabana, wanafanyia nini hakieleweki. Tuliagiza 40%, 60 kwa wale wenye mapato makubwa, 40 wenye mapato madogo, ya fedha zote zinazokusanywa ziende kwenye maendeleo, na kama ulivyosema 10% katika maendeleo ziende kwenye barabara. Kwa hilo ni agizo na naomba ukalisimamie. Lakini pia niagize kwamba kwa zile halmashauri zenye fedha zinazofanya wenyewe mipango ya miji na kupima maeneo, waache maeneo ya barabara, wakijua kwamba barabara zile watakuja kuzijenga. Baada ya kupima wajenge na barabara kabla kutoa maeneo kwa wawekezaji au wanaojenga nyumba za kuishi. Maagizo hayo mawili naomba ukayasimamie. Ndugu zangu, pamoja na jitihada zote za serikali, kumekuwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa kazi za TARURA ambazo zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni changamoto zinazosababishwa na wakandarasi wanaopata kazi bila kufahamu halisia wa kazi zenyewe, madalali. Na ni imani yangu kwamba mikataba 960 iliyosainiwa na itakayosainiwa haitokwenda mikononi kwa madalali, itakwenda mikononi kwa wakandarasi wenye sifa za kwenda kutekeleza kazi hizo. Lakini mbali ya kwamba hawafahamu kazi zenyewe, lakini wengine hawafahamu hata malighafi ya kufanyia hiyo kazi inapatikana wapi. Aidha, wengine huomba kazi nyingi au kubwa kuliko uwezo walionao kivifaa na kitaalamu, na kupelekea kazi kuchelewa au kushindikana kabisa, jambo linaloleta migogoro na TARURA. Ndugu zangu wakandarasi, kwa kipindi hapo katikati hamkuwa mnapata kazi kabisa ndani ya serikali, lakini tulivyopokea pesa za Uviko, nikafungua milango, nikasema ujenzi wote wa madarasa na vituo vya afya iende kwa wakandarasi wa ndani, na nadhani mkapata kazi nyingi na mkafanya kazi hizo. Lakini tumepandisha bajeti ya TARURA kwa kiasi hiki, na maelekezo niliyotoa ni kwamba barabara hizi zifanywe na wakandarasi wa ndani, nikijua kwamba mtakapopewa nyinyi uchumi utazunguka humu ndani, fedha zitakuwa zinazunguka humu ndani, kelele za hakuna fedha zitakuwa zinaondoka. Na ndio maana miradi yote hii yetu ya madarasa, vituo vya afya, barabara za ndani ndogo ndogo, nikasema ziende kwa wakandarasi wa ndani. Sisi serikali tumeshafanya wajibu wetu, lakini naomba nanyi mkafanya wajibu wenu kama mikataba yenu mliosaini inavyosema, kwa wakati, thamani ya fedha na viwango vya yale mnayokwenda kujenga. Naomba sana mkajitahidi. Kundi la pili ni kwa watendaji wa TARURA wenyewe ambao hawawi makini katika taratibu za manunuzi, hasa kipengee cha upekuzi au due diligence. Hawa ama kwa makusudi hufanya upendeleo kutokana na mgongano wa maslahi binafsi au kwa kuwa na ujuzi mdogo wa kiutendaji na kushindwa kuandaa mipango taratibu nzuri. Hali hii hupelekea kupata wakandarasi wasio na uwezo na pia mahusiano yasiyoridhisha kati ya mameneja wa TARURA wenyewe kwa wenyewe, ngazi za mkoa na wilaya, na hata kati ya TARURA na uongozi wa halmashauri, Wilaya na mikoa. Matokeo yake ni kushindwa kusimamia kazi kwa umakini na kuisababishia serikali hasara. Bwana Seif, wewe ndio msimamizi mkubwa hapo. Kajipekue humo ndani ya TARURA. Je, wote tunakwenda laini moja? Je, wote waliowekwa wana uwezo wa kufanya kazi ulizowapa? Nenda kajipekue. Juzi nilikuwa nawe pale, ni wapi, Mafinga, Mufindi? Mufindi? Nilikuwa nawe, kazi ni nzuri, nikakupongeza. Ingawa uliongea kwa unyonge sana ukijua kwamba muda unaenda unaondoka. Lakini nataka nikwambie usimamizi wa kazi hizi ndio utakapokupa muda zaidi wa kubaki nasi. Kwa hiyo nenda kasimamie bila woga. Wanaofanya vizuri sema wamefanya vizuri, wanaofanya vibaya simamia bila woga. Hizi ni fedha za wananchi, ni fedha za kodi na tozo tunazowatoza wananchi, tunazirudisha kwao. Kwa hiyo tusende tukazivurunda. Wanasema mjenga nchi ni mwananchi. Contracts hizi zote zimekuja kwenu wananchi. Sasa mkenda mkituvuruga mnajivuruga. Naomba sana mkafanye kazi yenu kama mikataba yenu inavyosema. Ndugu zangu, sasa nishukuru kwamba maelekezo niliyoyatoa nyuma yamefanyiwa kazi. Lakini pamoja na maelekezo yale, ili kutatua changamoto nilizozieleza, natoa maelekezo yafuatayo pamoja na niliyoyatoa kwamba wakandarasi wababaishaji wasiwe na nafasi kabisa. Hivyo mtendaji mkuu wa TARURA awasilishe kwa bodi ya usajili wa wakandarasi na mamlaka ya ununuzi wa umma PPRA orodha ya wakandarasi wote waliokwisha onesha ubabaishaji ili wasipewe tena kazi maeneo mengine wakaendelea kutuharibia. Lakini la pili, TARURA isiingie makubaliano na mkandarasi yoyote kabla ya kujiridhisha uwezo wa kutimiza makubaliano ya mkandarasi, makubaliano au uwezo wa mkandarasi inayotokana au inayotaka kumpa kazi. Vinginevyo uongozi wa TARURA ubebe dhamana. Utoaji wa zabuni na tathmini zake uzingatie sheria ya ununuzi wa umma, kanuni pamoja na upekuzi kwa ajili ya kupata wakandarasi wenye uwezo. Hapa nataka niweke kineno kidogo. Najua kuna mikataba 960 na sijajua kampuni za wanawake ngapi zitapata mikataba kwenye ukubwa wote huo wa mikataba. Lakini nilichokishuhudia leo ni kampuni moja ya wanawake out of 10. Kati ya 10 nimeona moja. Sasa sheria yetu ya manunuzi huko nyuma inasema 30% iende kwa wanawake. Asilimia ngapi waziri? 30 na Bwana Seif ziende kwa makampuni ya wanawake. Sasa kama wapo wenye uwezo, sio tu kuwapa kwa sababu wanawake, hapana, lakini kama wapo wenye uwezo wafaidike na kazi hizi pia. Lakini la mwisho niseme kwamba TARURA iwe na mipango ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, na taratibu zote za kuanzisha miradi zifanyike mapema na kwa uwazi ili kuepuka mgongano wa kimaslahi. Nimefurahi leo mikataba imetiwa saini hapa, lakini ni 10, mengine mia chungu mzima huko 950 na itakwenda kuwekwa saini kimya kimya. Waziri, utakapomaliza kusaini mikataba yote, nataka mtoe kwenye vyombo vya habari na magazeti mikataba iliyotiwa saini, barabara zipi, mikoa ipi, kwa sababu wakati tunazunguka maombi ya vibarabara hivi yalikuwa ni mengi mno. Kwa inawezekana wengi waliotuomba wako katika 900 na kwa hiyo zitoweni ili wajue ni wapi wamepata barabara katika awamu hii tunayo saini sasa hivi. TARURA ipime uwezo wa watendaji wake mara kwa mara na kuwajengea uwezo inapohitajika ili iwe na watendaji wanaoweza kufanya kazi kwa kuzingatia taaluma na uadilifu na kuacha kutegemea makao makuu na kwingineko isipokuwa katika mazingira maalum kule mikoani kule. Nimefurahi hapa nimeona mameneja wa mikoa very committed persons wamekaa wameweka saini hapa leo. Lakini sasa hawa mameneja wa mikoa wana wasaidizi wao, wajengewe uwezo, sio kila kitu kije huko juu.
Inachelewesha. Lakini mkiwajengea uwezo na mkiwaamini, wanaweza wakajisimamia wenyewe. Mameneja wa mikoa wanaweza wakajisimamia wenyewe, wakasimamia watu wao ambao wameshafundishwa na kazi zikaenda vizuri. Makao makuu iwe na uratibu, haikai kwenye kiti kufanya haya mambo mengine madogo madogo ya documentation. Izunguke Tanzania nzima kuangalia, kuratibu kazi zinavyofanyika na nani anafanya vipi. Lakini pia viongozi na wafanyakazi wa TARURA katika ngazi zote wafanye kazi kwa ushirikiano kati yao wenyewe na viongozi wa halmashauri, wilaya na mikoa, na taarifa za maandalizi ya utekelezaji wa miradi ziwasilishwe kwao wote. Kusiwe kuna uficho. Mnaficha nini? Kama kuna uficho, taarifa hazitoki, na maana kuna kitu kinaendelea sicho sicho. Lakini kama kila kitu kinaenda kwa kinyooka au kunyooka, hakuna cha kuficha. Taarifa ziende mkoa, taarifa ziende wilaya. So unafika wilayani unaambiwa TARURA ndio wanafanya, lakini taarifa ziko kwao. Mkuu wa wilaya awe na taarifa vidoleni, aseme kwangu wilaya hii ina barabara kadhaa, barabara hii ina contractor huyu, thamani hii imefikia percentage hii ujenzi, tunatarajia ikifikapo hapa barabara itakuwa imekamilika, naye awe na uwezo wa kuambia wananchi wake. Lakini mkifanya kwa kuficha ficha, mkuu wa wilaya hajui, mkuu wa mkoa hajui, hatuendi vizuri. Naomba sana tukarekebishe hayo. Nawasihi sana TARURA na wakandarasi kufanyia kazi changamoto hizi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji bora wa kazi zenu. Kama nilivyosema, furaha yangu leo kuona kandarasi zote hizi zimekwenda kwa wenyeji, lakini matumaini yangu pia zitakwenda, tutaangalia ile 30% ya kwenda kwa watu wanaofanana na mimi. Vile vile yaliyoshauriwa na kamati za bunge na yenyewe naomba yakafanyiwe kazi ili kazi yetu iwe nzuri zaidi. Ndugu zangu, utekelezaji mwema au mzuri wa maagizo niliyoyatoa yatakuwa ni kipimo kwa TARURA kuongezewa fedha za kutimiza majukumu yake. Najua kutenga bajeti ni jambo moja, lakini uwezo wa kutumia bajeti inayotengwa ni jambo jingine. Mnaweza mkatenga bajeti nyingi kama tulivyotenga, lakini TARURA ikashindwa kuzitumia. Kwa hiyo niwaombe sana, ili tuweze kuongeza fedha mwakani, fedha zilizotengwa mwaka huu zikafanyiwe kazi vizuri, zikatumike. Kama barabara hizi zote tumezipanga kwa mwaka wa fedha 22/23, inapofika Juni mwakani fedha hii iwe imetumika na barabara zote zimejengwa, kila barabara ikatimie kwa wakati. Hii itatupa moyo kutoa fedha nyingine nyingi zaidi ili TARURA mkajenge barabara nyingi zaidi. Wananchi wana shida sana, wana shida sana. Kwa hiyo naomba sana uwezo wa kutumia hizi fedha uwepo, sio tu kutumia, lakini na kazi ifanyike. Nizisihi pande zote zilizosaini mikataba hii, mikoa na wakandarasi, miradi yote itakayosainiwa katika maeneo mengine nchini itakayokuja baadaye baada ya hii kumekusainiwa, yakafanywe kwa weledi na kwa kuzingatia masharti ya mikataba kama nilivyosema iliyosainiwa. Nalisisitiza hili kwa sababu barabara zikiboreshwa zitaleta unafuu kwa wananchi katika usafiri na usafirishaji wa bidhaa, lakini pia huduma za kijamii na kiuchumi kote vijijini na mijini zitaimarika. Na huu ndio ustawi wa taifa letu. Tunawatia unyonge wananchi. Mjamzito anataka kwenda kujifungua, barabara hakuna, inabidi ajifungue, ahudumiwe na mganga, nani, mkunga wa kienyeji. Mambo mengine complications zinatokea, hajui, tunapoteza watu. Watu wanataka kuvuka na bidhaa kwenda kwenye masoko yenye bei kubwa, haiwezekani. Wengine wana safari zao, mto unawazuia, mvua zimenyesha, kumeboromoka, haiwezekani. Lakini jengine nalotaka kusisitiza, lakini nadhani nitalisema mbele, ile teknolojia mbadala ya kujenga barabara zetu. Nitalisema baadaye. Hapa nataka nisisitize hayo kwamba kazi ikafanyike kama tulivyokusudia. Huko nyuma Nilishawahi pia kutoa maelekezo kwa TARURA kutumia teknolojia na hili sasa mbadala zilizopo kwa ajili ya kuboresha barabara hususan vijijini ili kuondokana na barabara za udongo na changarawe. Jamani, huko nyuma kila mwaka mabilioni ya fedha yalikuwa yanatoka yanaingizwa kwenye barabara. Mvua ikija mwakani yamebomoka, mabilioni yamekwenda. Tunatoa nyingine pahali pale pale panarekebishwa. Mvua ikija tena mwakani kumebomoka. Hatuendi mbele. Sisi kazi yetu huko huko tu maintenance, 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 maintenance. Wakati teknolojia za kufanya barabara hizi zinazojengwa sasa ziishi miaka 10, 15 ipo. Kwa nini tusitumie? Nafurahi leo kwamba zimetambulishwa kampuni mbili hapa wanaokuja na teknolojia mbadala ambayo imejaribiwa na tunaangalia uhimilivu wake. Kwa hiyo mimi nisisitize sana kuelekea kwenye teknolojia mbadala ili barabara hizi tukijenga leo tupate angalau miaka 5, 6, 7 kabla kufanya maintenance. Vinginevyo tutakuwa tunamimina pesa kila siku hapo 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 hapo, hatuendi mbele, hatupati maendeleo. Nadhani kama mnahisi ninavyohisi mimi, wakandarasi mtakwenda kufanya kazi nzuri. Kwenye maelezo ya waziri wa nchi TAMISEMI nimesikia kuwa mmepeleka andiko ofisi ya mwanasheria mkuu, na mwenyewe yuko hapa na kasikia, na niombe sana basi ofisi ya mwanasheria mkuu kuharakisha hili suala la teknolojia, tulitizame vizuri, kama linatufaa, mikataba iko sawa, itoke haraka ili tukajenge barabara zetu katika kiwango hicho. Lakini pia nimuombe, nimtake waziri wa fedha na wewe ujihusishe kama kwenye hili. Inawezekana kabisa katika bajeti tunayotoa leo haikuzingatia teknolojia hiyo, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji teknolojia hii. Kwa hiyo tuangalie mifuko yetu jinsi tunavyoweza kuwa flexible yanapokuja mahitaji, na sisemi wakandarasi mje na mavariation, hapana. Pale kwenye haja ya kweli serikali tuwe tayari, na baada ya kuthibitisha kwamba kweli kuna hizo variation, basi serikali tuwe tayari ili tujenge barabara ambazo au njia ambazo zitakaa. Wakati nazunguka kwenye ziara, kuna mtu alikuwa anatoa taarifa ya maendeleo kwenye eneo lake, akanambia sisi huku tuna barabara moja na njia tatu. Kamuuliza barabara na njia tofauti yake ni? Akanambia barabara ni yale makubwa yale yenye na mataa ya barabarani yenye mitaro pembeni, lakini sisi tuna njia tu za kupitisha bidhaa zetu. Nikaambia sasa shukuru hata hizo njia umepata. Kwa hiyo hizo njia huko zende zikajengwe kwa mambo mazuri. Lakini nataka niseme moja kabla kumalizia. Serikali tumetafsiri neno priorities. Huko nyuma tulikuwa tunasema priorities, lakini zinakwenda kwenye ngazi hii ya juu, macro, kwenye uchumi wa juu, uchumi wetu huku sasa. Lakini nadhani tumekubaliana kubadilika sasa. Priorities zetu, vipaumbele vyetu sasa ni kwa wananchi, na ndio maana tumeongeza fedha kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, tunakwenda kwenye irrigation, tunakwenda kwenye uzalishaji wa mbegu, tunakwenda kwenye research, tunakwenda kwenye ruzuku, ili tukamguse mwananchi kule chini. Akifanya vizuri, akiongeza mapato, huo sasa ndio uchumi wa kweli, unatoka chini unakuja zake juu. Lakini wake. Kwa hiyo mimi nisisitize sana kuelekea kwenye teknolojia mbadala, ili barabara hizi tukijenga leo tupate angalau miaka 5, 6, 7 kabla kufanya maintenance. Vinginevyo tutakuwa tunamimina pesa kila siku hapo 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 hapo, hatuendi mbele, hatupati maendeleo. Nadhani kama mnahisi ninavyohisi mimi, wakandarasi mtakwenda kufanya kazi nzuri. Kwenye maelezo ya waziri wa nchi TAMISEMI nimesikia kuwa mmepeleka andiko ofisi ya mwanasheria mkuu, na mwenyewe yuko hapa na kasikia, na niombe sana basi ofisi ya mwanasheria mkuu kuharakisha hili suala la teknolojia, Tulitizame vizuri kama linatufaa, mikataba iko sawa, itoke haraka ili tukajenge barabara zetu katika kiwango hicho. Lakini pia nimuombe, nimtake Waziri wa Fedha na wewe ujihusishe kama kwenye hili. Inawezekana kabisa katika bajeti tunayotoa leo haikuzingatia teknolojia hiyo, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji teknolojia hii. Kwa hiyo tuangalie mifuko yetu jinsi tunavyoweza kuwa flexible yanapokuja mahitaji, na sisemi wakandarasi mje na mavariation, hapana. Pale kwenye haja ya kweli serikali tuwe tayari, na baada ya kuthibitisha kwamba kweli kuna hizo variation, basi serikali tuwe tayari ili tujenge barabara ambazo au njia ambazo zitakaa. Wakati nazunguka kwenye ziara, kuna mtu alikuwa anatoa taarifa ya maendeleo kwenye eneo lake, akanambia sisi huku tuna barabara moja na njia tatu. Kamuuliza barabara na njia tofauti yake ni? Akanambia barabara ni yale makubwa yale yenye na mataa ya barabarani yenye mitaro pembeni, lakini sisi tuna njia tu za kupitisha bidhaa zetu. Nikaambia sasa shukuru hata hizo njia umepata. Kwa hiyo hizo njia huko zende zikajengwe kwa mambo mazuri. Lakini nataka niseme moja kabla kumalizia. Serikali tumetafsiri neno priorities. Huko nyuma tulikuwa tunasema priorities, lakini zinakwenda kwenye ngazi hii ya juu, macro, kwenye uchumi wa juu, uchumi wetu huku sasa. Lakini nadhani tumekubaliana kubadilika sasa. Priorities zetu, vipaumbele vyetu sasa ni kwa wananchi, na ndio maana tumeongeza fedha kwenye sekta za uzalishaji, kilimo, tunakwenda kwenye irrigation, tunakwenda kwenye uzalishaji wa mbegu, tunakwenda kwenye research, tunakwenda kwenye ruzuku, ili tukamguse mwananchi kule chini. Akifanya vizuri, akiongeza mapato, huo sasa ndio uchumi wa kweli, unatoka chini unakuja zake juu. Lakini tumesema pia fedha zetu za bajeti zikajenge barabara za mwananchi tuliyemwezesha kulima kule chini. Akisha kulima mazao yatoke kule yaweze kufikia masoko, mkulima apate bei nzuri, ili naye ajijenge kutoka chini aweze kuja juu. Hiyo sasa ndiyo kipaumbele chetu. Hatusemi tunaacha vipaumbele vya kitaifa huku juu, hapana, tunakwenda navyo, lakini kipaumbele cha kwanza ni mwananchi kule chini. Kwa twendeni tukawajengee wananchi miundombinu. Lakini kwa nini tumefikiria hivyo? Wakati tunakwenda kwenye mizunguko ya kampeni mwaka 2020, maeneo kadhaa, na wakati ule maeneo mengine yalikuwa yana mvua, unaambiwa daraja limevunjika, lilikuwa hivi, limevunjika, na pengine lilijengwa tu daraja, lakini viwango vya daraja lenyewe haviridhishi kabisa. Pesa imetoka, watu wamegawana fedha, na ile ndogo iliyobaki basi likenda likabumbwa bumbwa daraja hapo, likawekwa na watu wakaselebrate daraja limejengwa. Kumbe mvua moja daraja limemong'onyoka, limeangukilia mbali, hakuna daraja. Wanafunzi wanashindwa kwenda shule, tumeyakuta. Wajawazito wanakufa njiani, tumeyakuta. Mbaya zaidi nilichokiona, na mara nyingine nikaona kwenye TV, maeneo mengine ya mito watu wanashindwa kuvuka, vijana wanajiajiri, wana matangi. Mtu anatumbukizwa kwenye tangi, kisha tangi linasukumwa linasukumwa mpaka upande wa pili, umefika shuka, unalipa pesa ya watu kama ni 1000 au 2000, lakini umeshavushwa. Sasa binadamu kamtie kwenye tangi, unafunika, akifika amekufa. Kila mtu na uwezo wake wa pumzi, si ndio? Tangi kabisa la bluu lile, anaingizwa mwanadamu, anafunikwa, linasukumwa na watu wawili, linafika juu, umevuka, unatolewa, unalipa, unakwenda. Hii sio Tanzania tunayoitaka. Twendeni tukajenge madaraja, watu wavuke, shughuli ziendelee, wakulima walime, wanaokwenda hospitali waende, wanaokwenda shule waende, shughuli za wanadamu ziendelee. Kwa niwaombe sana ndugu zangu na Bwana Sefu ndugu yetu, nenda kasimamie hayo. Jengine nataka kulisema hapa ni la uratibu wa miradi mingine. Waziri amesema hapa Tuna miradi ya TACTIC, DMDP, lakini tuna miradi mingine ambayo nayo inakwenda kwenye miundombinu vijijini na mijini. Bwana Sefu, hii yote ni miradi ya TARURA. TARURA ni mijini na vijijini, haisimamii tu fedha ulizopewa na serikali. Na nataka niseme wale wanaopokea fedha za miradi hii ndani ya halmashauri wakatoe ushirikiano kwa TARURA. Ni dhima ya TARURA kusimamia, ni dhima ya TARURA kusimamia miundombinu hii mijini na vijijini. Kwa kama umepitia DMDP mradi, kaa na mradi wako, lakini TARURA ataratibu. Kama sijui TACTIC, TARURA ataratibu. Kama miradi ya Samia, TARURA ataratibu. Tunasema TARURA kazi yake ni kuratibu miundombinu mijini na vijijini. Fedha yoyote ya engo ya fedha inakotokea, meneja wa TARURA mkoa huko una dhima ya kusimamia miradi hiyo. Kwa hiyo uratibu ni wa TARURA. Na nisisikie halmashauri zinakuwa wagumu. Zinakuwa wagumu kwa sababu wanaogopa kuonekana wanatumiaje. Wana wasiwasi kile kifungu kilichowekwa cha kuvutia kwao kitakuwa hakipo. Fedha hizi zimekuja kwa ajili ya wananchi na si kwa ajili yetu. Kwa hiyo twendeni tukasimamie miradi ya aina yoyote, uratibu uwe wa TARURA na impact ionekane kwa wananchi. Kuna miradi ya aina hii imetekelezwa nchini hapa. Ukienda ukifanya tathmini, impact ni ndogo sana kwa wananchi kuliko tulivyotarajiwa. Na mfano mzuri ni Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna DMDP, sijui ilikuwa inajenga madaraja, inajenga mitaro, sijui inajenga nini. Ukienda ukitizama pale, utekelezaji labda ni 50%, uliza fedha unaambiwa imekwisha. Imekwishaje sijui. Naomba mkafanyie utathmini na muisimamie. Nihitimishe hotuba yangu kwa kurudia pongezi kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pongezi zaidi kwa TARURA pamoja na wakandarasi kwa kazi nzuri mlioifanya. Wanangu wa TARURA, hebu TARURA simameni, ngazi zote simameni. Bwana. Haya, nimewaona, kaeni. Sasa wanangu nyie, naomba yale mlioyazoea huko nyuma kabadilikeni. Kabadilikeni. Msivutane, msigombane. Jueni kwamba taifa limewapa kazi ya kujenga miundombinu mijini na vijijini, na kila mmoja pale alipoaminiwa akasimamie kazi yake. Mimi mama yenu sivutani na mtu, na kwenda na mmesikia nimetoka huko ziara jana, leo niko hapa, nikimaliza naenda Tanga, nikitoka Tanga na kwenda DRC kuiwakilisha nchi. Sichoki, naomba na nyinyi msichoke. Naomba na nyinyi msichoke. Dhima aliyotupa Mungu ni kuwatumikia watu, kila mtu kwa nafasi yake aliyowekwa na Mungu wake. Kwa hiyo twendeni tukatumikie watu, tumtumikie na Mungu, kila mmoja pale alipowekwa. Unachopata kidogo ndio riziki Mungu alikuandikia. Nataka mjiangalie, kama mlikuwa na mtindo wa kuvutavuta, kile ulichokivuta unacho kiko wapi? Kimekutilia baraka ipi? Kwa hiyo twendeni tukajitathmini na tubadilike, twende tukatumikie wananchi. Sasa baada ya kusema hayo, niwapongeze kama nilivyotangulia kuwapongeza TARURA, pongezi nyingi sana, pamoja na kasoro nilizozisema, lakini kazi nzuri mnaifanya. Unajua, unapokuwa mama unamsifu mwanao, unafanya vizuri, lakini mwanangu ungeacha hiki na hiki, mbona ungekuwa mtoto mzuri sana. Na ndicho ninachofanya kwenu. Mnafanya vizuri, lakini mkiacha haya niliyoyasema mtakuwa watoto wazuri sana. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi, na hongereni sana kwa kazi nzuri, na niwatakie Mungu awatie nguvu na afya, weledi na maarifa, mkafanye kazi vizuri kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, seme asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tuenzetuni tukafanye kazi kwa Watanzania.
Naomba wote tuinuke tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Miundombinu oye! Tanzania oye! Haya, Bushoke kwa ajili ya burudani. Baada ya hapo tutafanya zoezi la kupata picha ya kumbukumbu. Naomba tuketi. Bushoke, karibu kwa ajili ya burudani.
Pongezi maalumu kwa Mama Samia, pongezi maalumu kwa TARURA, pongezi maalumu kwa Mama Samia, pongezi maalumu kwa TARURA.